No reform, no election. Ndugu zangu, siku ya leo ya tarehe 22 ni siku ambayo tumeweza kukutana, tumejadili mambo wa kadha wa kadha. Hivi leo sasa tunahitaji kuzungumza na kutoa ujumbe wetu kwenye chama chetu na ujumbe wetu kwa serikali. Kwa nini tunasema no reform, no election? Ndugu zangu, sisi tumepatwa na madhira makubwa sana. Nikiwa nimeanza kuzungumza kabla sijajitambulisha, mimi ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Manyoni. Chaguzi zilizofanyika mwaka jana, naamini katika taifa zima sisi ndio tuliokutwa na madhira makubwa sana. Mgombea wetu ameuawa kifo cha kikatili sana. Ndio maana tunasema no reform, no election, kwa sababu vile vitu ambavyo tunahitaji viboresho kwenye tume ya uchaguzi havijaboreshwa hata kidogo. Kwanza nimshukuru katibu wangu John Mnyika na chama changu cha kamati kuu cha Chadema kutokushiriki haya maovu yanayoendelea. Na hapa mnaona kabisa kuna watu wako ndani ya chama chetu wanaotumikishwa. Unajiuliza hawa watu wanapata faida gani kama tunapitia haya madhira? Naomba niseme kama makamu mwenyekiti wa kanda yetu ya kati ndugu Jackson Jingu ametufedhehesha sana. Kama chama wilaya lazima tuseme kwa ukali, hatuwezi kutokuheshimiana kwenye nyumba yetu afu kwenye mapambano aina moja. Anatumikishwa na leo imejidhihirisha. Wale watu wanaojiita 55 wanasema kuna makamu mwenyekiti wa kanda ya kati anataka kuvuliwa uongozi, na kweli tutamvua uongozi kama wao ndo wanaomtuma kwa staili ile. Anaponda uongozi, anaponda uongozi. Na mimi nasema kanda yangu ya kati isipochukua maamuzi, hakika hata watu watashangaa. Mtu wa aina ile hapaswi kukaa hata dakika moja kwenye kiti chake. Ninaiomba kanda yangu ya kati kiongozwe na mwenyekiti wa kanda Devota Minja. Ninaomba na kusihi mwenyekiti wangu wa kanda, itisha kikao cha baraza la mashauriano cha kanda. Kama wewe ofisi yako imeshindwa kumtoa huyu mtu, sisi tuje tuamue. Na ukiendelea kukaa kimya, tutasema hatuna imani na ofisi yako. Kwa uovu huu na kipindi hiki ambacho chama tunapitia madhira kama haya, bado mtu anakumbatiwa aina ile. Chama tunapambana kusema no reform. Kuna mhunya ambaye ametumwa. Unajua, ukila vya mbwa huwe na ndio. Hawa wamekula vitu vya watu, wanatapatapa, hata Watanzania wanawashangaa. Lakini ndo niwakumbushe kimfano, kuna mbunge wa CCM amesimama bungeni anasema kura zangu mimi zisipotosha, msimamizi usiniongezee. Yaani inafika tu hata saa mbovu inasema ukweli, alafu anajitokeza tena saa nyingine mbovu inayotokea kwenye mkoa inasema kwamba nani waziri kabisa, anasema kwamba anaomba yani kitu bungeni, anaomba kwamba asikilizwe kwa muda hoja yake binafsi, kwamba bunge lisitishe shughuli zake lijadili penalti za Simba. Unaelewa hivi hawa ni wabunge? Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wametumwa pale bungeni. Sasa tunasema no reform, no election.